Kongamano hili liwe la kila mwaka. Lakini pili, tulisema kwamba watu waje na wenza wao, na kulikuwa kuna sababu ya kusema hilo. Tuliambiwa hapa na watu wa mada wetu, mashallah, kila wakati tunajifunza mengi zaidi. Safari ile tuliambiwa kwamba amani isipokuwepo nyumbani, basi hata kazini kazi haifanyiki. Na ndio sababu ya mimi kusema kwamba hebu mwakani tuje na wenza wetu wayasikie haya, ili tukiondoka hapa tusiwe na sababu ya kwenda kuwaelezea, wawe washayasikia hapa hapa. Cha kushangaza, kwanza sisi wenyewe tumepungua idadi yetu, na tizama hapa nawaona mawaziri watano, manaibu waziri sijui wawili, makatibu wakuu wachache. Sisi wenyewe tumepungua. Hao wenza wetu mimi siwaoni, nikitupa macho yangu kule naona wote wafanyakazi wa serikali wale, labda mke wangu mie katibu mkuu kiongozi ananionyesha mumewe bali na mke wa Maalim Haruna hapa, lakini waliobaki sasa sijui yale alosemwa na Waziri Haruna kama ni kweli mna wawili wawili, imekuwa mtihani au vipi. Lakini cha msingi, na naomba Sheikh Khalid alisema hapa kwamba tutoe mapendekezo ya kuboresha kongamano hili. Mimi natoa kabisa. Kwanza, viongozi wa serikali kuja hapa si hiari. Kama ni hiari, maana yake kila mtu anaweza amue asije, tutakuwa tunapoteza muda wetu hapa. Lakini la pili, tunayoyazungumza tukakubaliana yawe ni maazimio yanayohitaji utekelezaji. Mimi leo nilikuwa nimejitayarisha kuja hapa niuone huu ukumbi umejaa. Umejaa sisi wenyewe viongozi wa serikali, lakini na wenza wetu, ili tunayoyapata hapa yatusaidie katika utendaji wetu wa kazi. Najua tuna tabia katika serikali ya kutenda kwa mazoea. Sasa hii tusifanye akawa mazoea. Tunakwenda kwenye kongamano, mashehe watatueleza, tukiondoka yamekwisha. Hiyo itakuwa ni kupoteza muda. Maana kuna shehe pale toka mwaka jana wanatoka Kenya, Sheikh Kishki pale anatoka bara, wameacha shughuli zao kuja kutupa elimu juu ya mambo kadha wa kadha. Halafu sie tuko hapa hapa, mtu anaamua mimi nakwenda au siendi. Hii haiwezi kuvumilika hata kidogo.